Fanya hivyo.
Nadhani kuna sehemu kuna changamoto. Yani kuna changamoto.
Labda nimuulize, hebu ngoja subiri basi.
Yani kama kuna mchezaji wao yule anachagua mechi. Umeona Kongo juzi alivyowasha. Lakini akija Simba huko anawageukia mashabiki wanawafanyia hivi.
Hebu tusikilizane, hebu tusikilizane.
Cheza mpira.
Kwanza, kwani Yanga tayari mshaenda kwenye transformation?
Nakosa hata maneno ya kuweza kukujibu. Lakini huko si tushatoka.
Mimi nimeuliza tu, Yanga tayari ina transformation?
Tulishamaliza huko.
Msha tayari?
Tushamaliza kila kitu.
Mshamaliza?
Nyinyi ndio wenye changamoto, hata uchaguzi.
Kwa hiyo mshakuwa transformed.
Mm?
Mshakuwa transformed tayari.
Ndio.
Yanga, naomba structural board ya Yanga.
Ehe.
Unaenda mbele hatua 10, unarudi nyuma tena hatua 10.
Anipe structural board. Simba structural board si ipo? Sawa, huku kuna try again kwenye upande wa 49, huko kuna Mangungu 51, katikati kuna Sioka jumla.
Ambaye ni
Kuna wajumbe huko watano watano. Naomba structural board ya Yanga.
Seti ya uongozi yote inafahamika kuanzia kwa injinia, makamu pamoja na watendaji wake wote. Sio, unanielewa? Yaani watu wamegawana majukumu.
Sasa huo uongozi wa Yanga kampuni au uongozi wa Yanga?
Sasa unaniuliza swali gani? Yanga ni taasisi na taasisi ya
Mwekezaji nani?
Ghalib Said Mohamed, GSM Foundation.
Bwana Ghalib mwekezaji jamani Yanga.
Mwekezaji na ni mfadhili.
Yule muuza jezi bwana, sio mwekezaji, yule ni mdhamini wa jezi.
kwa mwekezaji ni nani?
Hamna mwekezaji Yanga.
Unatusemea sasa.
Yanga kwanza neno yani uwekezaji.
Kama haina okay, kama sawa.
Supu washaitia nazi, imekuwa mboga.
Neno uwekezaji Yanga haiwezekani. Na ndio maana Momo na Senzo akaamua afanye nini? Uwekezaji Yanga hakuna. Na ndio maana GSM akaamua mpaka amchukue gari nani huyu engineer amsimike pale aende akagombania kwenye asilimia 51. Uwekezaji pale haiwezekani. Logo hii, umeona umwenge? Hii ni logo ya serikali. Ushaona kitu cha serikali kinabinafsishwa? Unaweza kwenda kuwekeza kwenye jeshi.
Ujamaa huyu ana hatari sana.
TV.
Haya maneno bana, sikiliza bro.
Unaweza kwenda kuwekeza kwenye jeshi.
Haya maneno unaongea yanaenda mbali.
Kwenye kwenda kuweka kwenye jeshi.
Mimi sinazungumza Ruvu Shooting ilivyotaka kubinafsishwa. Kitu cha kwanza walibadilisha nini? Waliondoa kwanza logo ya serikali, mwenge. Umeelewa? Iliondolewa kaka jogoo.
Hii ni identity
Nisikilize.
Hii ni
yetu. Haina mahusiano na serikali.
Hebu nisikilize bwana. Huyu mtoto historia ya Yanga haijui.
kwamba vitu vya okay, sawa. Vya
Huwezi kuwekeza kwenye mwenge. Yaani Yanga
Tumeshiriki, tumepigania uhuru ili taifa
kampuni.
ili Yanga, umesikia?
wewe.
Ili Yanga. Na ndio maana nakwambia hii timu ya serikali. Yanga imeanzishwa 1935. Lengo la kuianzisha Yanga